Kupitia maadhimisho haya, siku hii muhimu ni kwa ajili ya kuhamasisha shughuli za ushirika katika wilaya ya Gairo. Na nilipopita katika banda la ushirika pale, nimezungumza nao. Ndani ya mwaka mmoja wilaya ya Gairo imesajili vyama 13 vya ushirika. Nimeagiza tume ya ushirika kuendelea kusajili vyama vingi vya ushirika kwa sababu ushirika ndio njia pekee itakayotusaidia wakulima kuweza kutokana na changamoto za masoko pamoja na upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Kwa hiyo niombe na nitoe rai kwa wananchi wote wa Gairo kuendelea kujiunga na vyama vya ushirika na Watanzania wengine wote katika maeneo yote nchini wajiunge na ushirika kwa sababu ndio mkombozi wao katika sekta ya kilimo. Tunawasisitiza wakulima kuendelea kuzingatia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa TMX. Mfumo huu umeonyesha mafanikio makubwa kwa wakulima kupata bei zenye ushindani kwa mazao yao na hivyo kuongeza kipato chao. Napenda kuchukua fursa hii kumsisitiza mrajisi wa vyama vya ushirika kuendelea kusimamia na kuimarisha vyama vya ushirika ili mfumo wa stakabadhi ghala uweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Aidha, taasisi zote zinazosimamia mfumo huu ambazo ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko kwa maana ya COPRA, Bodi ya Stakabadhi za Ghala kwa maana ya WRRB na Soko la Bidhaa Tanzania ziendelee kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi kwa pamoja na mamlaka za serikali za mtaa katika kutatua changamoto kwa haraka zilizobainika kwenye mfumo huu wa stakabadhi za ghala. Nimejulisha pia kuwa ushirika wa akiba na mikopo kwa maana SACCOS umekuwa kwa kasi kubwa hapa nchini na umekuwa mkombozi kwa wanachama wake na kuwaletea maendeleo na kutatua changamoto zao za kifedha. Wanachama wanapata huduma za mikopo na masharti na riba nafuu. Hivyo natoa rai kwa wakulima na wanachama wote walioko kwenye AMCOS kuona umuhimu wa kujiunga na SACCOS ili pindi wanapohitaji fedha kwa ajili ya matayarisho ya msimu wa kilimo waweze kupata kwa urahisi kupitia SACCOS zao. Aidha, SACCOS hizo zitatumika pia kama sehemu ya kujiwekea akiba pindi wanapovuna na kuuza mazao yao. Hii itawasaidia wakulima wote kujiondoa kwenye changamoto kubwa ya mikopo umiza. Ndugu washiriki, vyama vya ushirika vimeendelea kuwa msaada katika kurahisisha usambazaji wa mbolea ya ruzuku. Natoa rai kwa vyama vya ushirika vyote vitakavyopata uwakala wa usambazaji wa mbolea ya ruzuku vihakikishe mbolea hii inawafikia wakulima kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Niwapongeze watu wa Wizara ya Nishati kupitia REA. Katika mabanda niliyopita yote yamefanya vizuri, lakini banda la Wizara ya Nishati linalosimamiwa na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Comrade Doto Mashaka Biteko wamekuja na mfumo mzuri wa nishati safi. Rai kwa wakuu wa wilaya wote nchini waige hiki kitu ambacho kinafanyika katika halmashauri ya Gairo. Kwa kufanya hivyo, watakuwa na nafasi ya kuonyesha fursa mbalimbali zinazofanyika katika wilaya zao kwa wakulima na wafanyabiashara wanaofanya shughuli za kilimo katika maeneo hayo.
Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuyafanya haya kwa Watanzania kwa sababu anatambua kwamba zaidi ya 75% ya Watanzania ni wakulima, lakini njia pekee ya kuweza kuondoa maskini kwa Watanzania manake ni kuwekeza kwenye kilimo, kwenye sekta hii ambayo inaajiri Watanzania waliokuwa wengi. Sasa katika kuifanya ndoto hii kuwa kweli, wizara kwa maelekezo yake Mheshimiwa Rais mkaamua kuandaa mkakati wa ajenda 1030 ambao lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kinakuwa kwa 10% ili tuweze kufikia katika ile dhamira sasa ya kuweza kuondolea Watanzania umaskini. Kwa upande wetu wilaya ya Gairo, Mheshimiwa Naibu Waziri, wilaya ya Gairo ni wilaya ya kilimo, ni wilaya ya mifugo. Tunazungumzia zaidi ya wananchi 98% ambao wanaishi katika wilaya ya Gairo.
Wanajishughulisha na shughuli za kilimo kama njia kuu za kupata kipato kwa ajili ya maisha yao ya kila siku, kama njia kuu ya kupata kipato kwa ajili ya kumudu gharama za mahitaji ya elimu kwa ajili ya watoto wao, kumudu gharama za mahitaji ya bima ya afya, kumudu gharama za kufanya uwekezaji, kujenga nyumba bora, lakini kufanya shughuli zingine zote za maendeleo. Lakini pia katika wilaya yetu sisi, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunategemea sana karibia 50% ya mapato ya halmashauri kutoka kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kutoka kwenye sekta ya mifugo. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwetu sisi kuweza kuondoa umaskini kwa mwananchi mmoja mmoja na kukuza kipato cha mwananchi wa wilaya ya Gairo, manake ni lazima tuwekeze vya kutosha kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kwenye sekta ya mifugo.
Vyama vya ushirika endapo vitakuwa imara vitasaidia sana sasa kuweza hii mifumo yetu ya kuuza mazao kupitia ushirika na kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani utaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, tutahakikisha tunaendelea kuvisimamia vyama vya ushirika viwe vyama imara ambavyo vitaweza kumhudumia mkulima ili aweze kupeleka au kukusanya mazao yake kwenye chama cha ushirika, na mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kuendelea, kwa maana wadau wetu wenzetu tunaofanya nao kazi, tunasema wenzetu wa stakabadhi za ghala, lakini pia mazao haya kwa sasa yanauzwa kwa mfumo wa kidigitali ambao ni TMX. Mwenzangu aliyetoka hapa kuongea amezungumzia vizuri. Kwa hiyo mimi nipende tu kuhamasisha sana sana wananchi wote ambao mmeshiriki katika maadhimisho haya kuendelea kuona umuhimu wa kuwa kwenye vyama vya ushirika. Kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunaendelea kuhamasisha matumizi ya mifumo ya kidigitali. Kwa hiyo tumeendelea kusajili wakulima wetu pamoja na wanachama kwenye mfumo wetu wa kidigitali ambao tumeutengeneza. Huu mfumo kwa kifupi unaitwa Move. Unatusaidia kutambua idadi ya wakulima pamoja na wanachama wetu wa vyama vya ushirika ambao tunawahudumia. Lakini pia vyama vyetu vyote vya ushirika ambavyo vinasajiliwa pia vinaingia katika mfumo huu. Kwa hiyo hii maanake ni kanzidata ambayo tunaweza kutambua tuna idadi gani ya vyama vya ushirika, ili pia wadau wetu wengine waweze kutumia takwimu ambazo zinapatikana katika mfumo wa kidigitali.